Mimi nimepiga asante.
Ida, na wewe unakunywa gani?
Sasa
Pia msichana wako yeye moja pia.
ya kuruma adhma.
Yaani unaweza amka kesho usikie amekufa mzee wangu, utamiss kuliko hiyo pesa yenye unasema.
Wacha nikwambie, wangapi wanakufa saa hii hata Kenyatta wewe.
Wapi? Angalia watoto. Next week wanaenda shule, pesa unge.
Okay.
Ni wewe ndio niliweka roho yangu yako kwako yote, ati unakuja watoto wataenda shule, tutaangalia hata hii nyumba tutafanya namna gani? Mungu amerudisha huyu kama iko mzima. Uliona wale wengine wameenda wanarudi kama wamekufa.
Mambo iko sawa. Unaona hii dawa yako haijafanya, haijapita nje, dawa iko sawa kabisa. Hiyo dawa ya daktari.
Yeah, lakini acha tuipe muda tuone.
Aleko. Naona mzee amesema tumnunulie soda.
Soda na Predator. Mzee anapenda Predator.
Ndio hii. Mzee amesema nataka Predator mzee. Tumekosa soda huko chini, twende tujaze kule juu. Hapa chini soda zimeisha zenye tunajaza zingine hapo juu.
Sasa sijui ni hongo.
Twende tujaze ile shop ya next ile iko kule juu kwenye kumeandika Airtel nyuma. Eh? Ida. Si mzee amesema tuende na soda.
Ehe.
Sasa tupeleke ni wapi? Sasa Ida tumefika kwao. Wasiwasi ni umesema ni hapa tumefika. Si unaogopa kuingia?
Anaweza zusha.
Acha nitangulie. Amesema tumechukua Predator. Ndio hii tumechukua Predator. Hodi.
Karibu.
Acha niingie na mzee, habari.
Mzuri sana.
Umesema nikuja na soda?
Nilisema ukuje na soda.
Ni na Predator. Ndio mimi sasa, hiyo sura yenye nilikuwa unaongea nayo kwa simu ndio hii.
Oh, habari yako.
Nzuri sana. Soda ndio hizi. Acha nikusaidie tena soda kwa mkono.
Asante sana. Hii ni mzuri.
Ndio hii. Unasema Predator.
Hii Predator hii.
Ndio hii.
Asante. Hii sasa ni mzuri. Na umekuja na msichana.
Na msichana kwa nje, msichana njoo.
Na mnatoka wapi?
Naona kuna wasiwasi, ndio huyu.
Ah ah. Hebu mwende. Mwende, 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 mwende. Toka nje, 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 nje. Kila mtu atoke. Enda. Enda.
Naomba msamaha tafadhali.
Ah ah. Ah ah ah.
Msamehe tu.
Najua nimekosa lakini naomba unisaidie.
Mm-mm.
Sasa niko tu kwa rafiki, hata sina pahali pa kuenda, hata pahali pa kulala sina.
Hapana. Mm-mm.
Wewe mbona wewe ndo unafukuza na mzae babake hataki kufukuza, baba yenu hataki kufukuza.
Hapana, hapana. Toka, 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 toka. Tuliteseka. Baba ni mzazi.
Mzazi
Anaweza ah.
Mimi sasa nimepata. Nimepiga asante sana.
Si umwambie msichana basi ingie ndani tuongee.
Kama hii kama msichana ingia. Na umekuja na huyo mtu. Atuambie tu pesa hiyo yote amepeleka wapi?
Mtu mwenyewe amepotea, hata sijui ako wapi, simu hashiki.
Ashiki simu.
Naomba unisamehe.
Kwa mwaka 2 ndugu yangu.
2 years.
2 years.
Yeah.
Mtoto anafanya kazi na kuna pesa.
Pesa inaenda kwa wanaume.
Inaenda kwa wanaume.
Na
Angalia. Angalia, angalia watoto.
wako tu njaa.
Wako njaa, hakuna kitu akukula.
Anza kukunywa tu mzae, kunywa tu.
Asante, asante. Hii mimi nafurahianga hii.
Si umesema nikuletee hiyo.
Umeleta baridi.
Naona unataka. Wewe unataka soda gani?
Kwani unachagua?
Na wewe? Na wewe?
Huyu anapendaga hii.
Oh.
Huyu apendaga hiyo.
Na yule napenda hiyo.
Na huyu?
Asante. No, anajua kusema asante.
Ya watu wengine bwana mimi nimepiga asante.
Ida, na wewe unakunywa gani?
Sasa
Pia msichana wako yeye moja pia.
ya kuruma adhma.
Asante.
Sasa lakini sasa nimekukaribisha nyumbani.
Nakukaribisha nyumbani.
Lakini sasa tutaanza na wapi mtoto yangu?
Najua nimekosa lakini naomba msamaha.
Mimi nilisamea wewe. Saa ile nilisema imetoka kwa roho. Lakini sasa tutaanza na wapi? Angalia watoto. Next week wanaenda shule. Pesa unge.
Okay.
Ni wewe ndio niliweka roho yangu yako kwako yote, ati unakuja watoto wataenda shule, tutaangalia hata hii nyumba tutafanya namna gani? Nyumba hata haijaisha.
Nyumba bado haijaisha, unaona?
Sasa tulikuwa nataka wewe ungeleta kitu kidogo, at least tungemaliza nyumba yetu.
Sister, shemeji. Shikilia tu, acha kukasirika. Kaa tu roho.
Na
Nimekasirika.
Shemeji anapenda gani?
semeji anapenda tu hiyo. Asante.
Hata mimi si nikunywe pia.
Asante, wacha nikupatie kifungu ya kufungua.
Ya kufungua. Ha? Tayari.
Ameshafungua.
Umeshafungua?
Tufungulie watoto.
Wacha, shika mzuri.
Shika mzuri. Bado.
Yai. Aleki. Shika. Aleko.
Lakini shika vizuri.
Aleko. Hii ni Aleko, hii ni Aleko, aitwa Aleko, Aleko boxer hii.
Aleko mwenyewe. Anaitwa Aleko. Aleko Boxer. Kuna mwingine hapa nyuma.
Oh, gift. Hii ni zawadi. Hii ni Mungu aliniongezea kwa hii familia yangu, ni zawadi, inaitwa gift. Shika mzuri. Haya.
Na msichana wako.
Lakini sasa nimekusamea. Nimesamea yeye. Nimesamea yeye kabisa na sitafikiria maneno kama hiyo.
Mungu akubariki.
Tutaomba Mungu atusaidie na atuonyeshe njia nyingine ile tunaweza enda. Kunywa mtoto yangu. Pole kwa hiyo maneno yote umepitia. Na Mungu ataleta njia zingine ile tutaendelea nayo mbele.
Kweli.
Sisi tunaomba Mungu atusaidie tena tupate njia nyingine. Hizi njia zote zilikuja na Mungu, lakini zote bado Mungu atatuleta zingine. Asante sana.
Na huyu ana hasira juu mwenye alikuwa anakaa na mtoto Aida.
Si sasa yeye saa zingine hata vile mahali alikuwa anatoa chakula. Mahali anatoa chakula, saa zingine alikuwa anakuja hapa kwangu, hata mimi saa zingine nimekosa, yeye amekosa. Hiyo ndio hasira ako nayo.
Na mtoto amenyima mtoto, amenyima Aida mtoto wake.
Mtoto wala tutaongea naye. Hii nini tutaongea na yeye, Ida atapata mtoto. Hii maneno nataka tumalize na mahali watu wameshakuja, watu wakubwa, sasa maneno hakuna maneno mbaya Asante, asante sana.
Hakuna maneno mbaya. Tunaweza kaa chini sasa at least tu. Aleko.
Aleko boxer. Hata wazee walikuwa na kunywanga hii.
Hii inamwagika ni ya wazee.
Unajua sisi zamani ikikuwa ni kumwagika hivyo. Wazee wa zamani kama mama yangu, baba yangu walikuwa na kunywa hiyo.
Hii yenye imemwagika.
Karibu mgeni, kalia.
Mgeni akaribie. Aleko mgeni wako anaogopa kamera. Oh, Aleko ingia ndani. Soda iko hapo.
Aleko,
Mzee wangu.
habari. Mzuri sana.
Huyu anaitwa Aleko huyu.
Huyu anaitwa Aleko.
Oh, pia anaitwa Alex.
Na huyu pia. Na huyu pia anaitwa Aleko.
Sasa mimi naitwa Aleko pia.
Huyu anaitwa Aleko. Huyu kuona siku mimi nimeona yeye, kwani siku ile alibeba bag akitoka nyumbani akiwa na mama yake, akiwa kwa hii kitu tunaonanga kwa hapa kwa simu.
Kwa mtandao ulimuonanga?
Niliona yeye.
Ndio mimi sasa umeniona live.
Kwani huyu ndiye Aleko ile niliona.
Ndio mimi live.
Kuna
Oh.
Live on.
huyu ndio huyu sasa ukafanyia ile video na huyu akilia kwa kamera akasema ni dada yake amekwama Saudia.
Si ndio hiyo saa hiyo walikuwa anasema maneno ya Ida.
Ndio huyu, Ida ndio huyu.
Aleko, kumbe ni wewe.
Ndio mimi mzee wangu.
Mzuri sana. Hilo kama ano.
Ilo kamano inya.
Hilo kama na henya henya hii.
Ehe, abiri chwadi.
Mama yako bado iko.
Abiri chwadi, abiri chwadi.
Niliona mama iko.
Mama ako mzuri.
Idwa chwa dati mango. Mama bado yuko.
Mama yuko mzima mtu wangu.
Oh, niliona siku nyingine kama mnapiga kelele, anasalamia wewe anabeba bag ni kama shambani.
Shambani. Wanachuna mahindi. Ndio huyu sasa.
Oh, unafanya mzuri kijana, hata umefanya mzuri.
Umeniona live?
Mimi nimeona Aleko na macho.
Ndio huyu.
Hiyo ni mzuri sana.
Na mimi naitwa Johncena Silver.
Oh.
Silver.
Hata wewe nimekuona. Lakini siku moja nilikuwa na madam, na ile madam ulipeleka wapi?
Ile madamu kubwa hivi.
Ile madam ulipeleka.
Kwa hivyo una watchingi.
Si mimi nafuatilia.
Mzee mpaka mzee analeta furaha. Hata tulikuwa na huzuni, huzuni imeisha.
Mimi nilikuwa nafuatilia.
Sasa Ida ndio unafuatilia.
Nilikuwa nafuatilianga saa yote naona huyu mimi naitwa nani?
John Cena.
John Cena. To huyu anaitwa Le.
Kaa hapa hivi ndio kila mtu aonekane.
Oh. Hiyo ni mzuri.
Mama sister nani kuja? Njoo. Njoo kwa.
Watoto simkuja, watoto wakuja wakae side moja. Wakuja wakae watoto enda huko tuzungumze kidogo.
Nataka gani? Hii watoto wapendi.
Watoto njoo mkae huko.
Hii wawezi toka hapa karibu. Enda ukae huko kidogo.
Njoo mkae hapa.
Kaa huko.
Alex, nduke pale.
Nataka
Shika sound sasa.
Mzee, muda mrefu.
Nimekuwa
Tumeongea kwa simu, tumeona unaongea na ukali, unajua tulikuwa nakuja na wasiwasi, nadhani unaweza fika ukatutoa mbio.
Lakini ile kitu mimi nilikuwa nataka sana. Hii mtoto, huyu mtoto yangu alikuwa anatumia pesa. Naweza ona yeye.
Huyo utampata, usiwe na wasiwasi ukituona hivi. Sisi tunajua njia mingi.
Huyo ndio mtu nataka sana. Aniambie tu hii pesa yote alikuwa anapeleka wapi? Kila mwezi mtoto anasema alikuwa anatumianga yeye pesa. Kila mwezi alikuwa anatumiwa pesa. Hii pesa yote alipeleka wapi?
Juu huyu msichana wako pia amesema ataenda Nyamira, hakuna daktari Nyamira.
Oh.
Lakini ngoja mzee,
Yule daktari gani?
Daktari ya kienyeji
tunataka
Kienyeji.
Nyamira.
unajua ni uchungu sana pesa zenye zimeenda. Ni uchungu sana. So sisi tutatumia njia zote mpaka mambo ikue. Turudishe mambo kwa line. Mambo ichoroke.
Hata kama ni dawa ya kienyeji.
Ya kienyeji.
Yoyote. Bora tusiwe mtu.
Lakini hiyo mimi naona niko na shaka hapo. Hapa kwetu tunaonaga Mungu peke yake. Hatutakagi maneno ya dawa. Kila kitu ile mimi nilikuambia wakati ya kwanza, kila kitu ile inafanyika Mungu iko na sababu. Kwa nini hawezi wache hiyo maneno ya kwenda Nyamira?
Niache.
Mungu ataleta pesa zingine.
Acha kwanza nifikirie. Acha nifikirie.
Hii maneno ya kwenda Nyamira, haki ya Mungu mimi naogopa. Unajua hizi maneno ya Nyamira unaweza enda na huko yamegeukie wewe, igeukie wewe, igeukie hata mtoto yetu saa zingine. Tafadhali hebu fikiria hapo.
Basi asiende Nyamira. Aende Western. Kuna ingine nzuri Western.
Uganda.
Karibu na Uganda.
Hiyo sasa ni hiyo ni urogi na mimi sipendi. Sipendi, wachana nayo.
Ama Kitui.
Ama Kitui.
Na wewe John Cena unaona kama hiyo ni mzuri?
Hiyo si mzuri, lakini sasa
Unajua mzee, hii inaitwanga plan B kwa kila kitu.
na si ya kuua. Ni ya kuona tu huyo kijana mwizi, maana amejificha.
Na hiyo kijana mimi nataka mnione yeye na macho yangu.
Hiyo tu unaona tu. Hiyo inakusaidia uone.
Ida amepigia simu, Ida ulimpigia simu umesema umeblokiwa.
Nimejaribu kumpigia hashiki. Kuingia inaingia lakini hashiki. Na sijui ameenda aje. Juu mahali alikuwa anaishi pia amehama. Na sikumwambia anakuja.
Na Ida, mimi ni wacha nikuulize sasa, sio ati nakuuliza na hasira sana. Wewe uliamwanga tu utume pesa kwa huyo mtu. Hata mtoto iko dada yako ndio huyo, hakuna vile tunakula na wewe ndio tulikuwa tuna tegemeo yetu yote, wewe tulikuwa najua utaleta kitu tukule.
Tegemeo.
Miaka miwili.
Mwaka miwili sasa imeisha. Na bado mimi niulize, huko unaweza irudi tena? Huko watu wanaweza rudi huko Saudi Arabia.
Unaweza rudi
Kurudi naweza rudi. Nitengeneze pesa zingine.
Si wanaweza watu wao walikuona kama watu ni watu wazuri, wao ulikuwa wanafanyia kazi.
kwa hiyo boma.
Ha?
Unaweza rudi lakini si lazima kwa hiyo boma. Kurudi unaweza rudi. Unaweza rudi kwa hiyo boma
Kama hiyo boma ilikuwa nzuri na
Unajua ile kitu mimi naogopa sana vile hii mtoto yangu amerudi. Nilikuwa na sera lakini nimeona ni watoto wengine wametoka huko wakikuja wanakuja na sanduku.
kwa jeneza.
Wengine wakuja wanakuja na jeneza.
Unajua ndio maana ni
Sasa huyu ame yangu amekuja akiwa mzima.
mzima lakini sufuri.
Mimi nimepiga na ndio unaona ndio unaona kama mimi naambia Mungu, huyu namwambia hii sister asibaba jaribu kwenda kwa maneno mengine.
Lakini bora uwai. Uwai.
Hii maneno ingine ati ya kwenda Nyamira ama kwenda Lego ama kwenda wapi. Mimi manake Mungu amerudisha huyu kama iko mzima. Uliona wale wengine wameenda wanarudi kama wamekufa. Wanagongwa, wanafanywa nini? Sasa nilikuwa naomba usamee yeye.
Songa hapo.
Siwezi msamehea.
Msamee. Mimi naona msamee tu. Lakini kurudi pia mimi naona ni ngumu. Wacha tutafute hata kama ni biashara gani tutakuja kufanya. Angalau sisi tuendeleshe hii maisha yetu.
Lakini mzee, chenye mimi nilikuwa nataka kusema, unajua siku unatuambia hapa juu umetuona unatufurahisha, tukitoka tu hivi maneno mengine inaanza.
Kwanza kugombanisha ama uone umesema leta soda msikuje na mkuje na soda na Predator.
Unajua tumekuja juu unakaa mshuzi wa masharti yani. Yaani tunasema lazima tufuate.
Wacha nikuambie kijana, wacha nikuambie mavijana. Mimi saa hii sasa nimekoma. Na nikisema nimesema huyu ni mtoto yangu. Sasa mtoto yangu na pesa gani muhimu? Pesa na mtoto gani muhimu?
Lakini ulikuwa unatuangalisha kwa simu ikuwa kitu ya kawaida.
Wacha nikuulize. Unajua sasa
Unajua uko unasema wangapi wamekufa. Unajua alisema hivyo?
Ni wangapi wamekufa?
Hata leo peke yake wangapi wamekufa?
Unajua kwa nini mimi nasema namna hiyo? Saa nyingine mtu anaongeaga na hasira. Mtu anaongea na hasira, baadaye anapunguza hasira chini.
Anajirudi, anajifikiria.
Maneno inaendelea. Na watu hata saa hii kuna watu wengine wako wameshikwa na hasira wanapigana. Lakini sasa hii yetu ni mimi nimepiga asante sana maanake wameleta kitu dada tunakula.
Na ni Mungu tu.
Na ni Mungu. Sasa mimi sitafanya makosa kama hiyo. Na siwezi rudia makosa kama hiyo.
Bora chana unasema uko umemaanisha mzee.
Siwezi fanya makosa kama hiyo ya kupigana tena mtu akishatoka.
Kwa hivyo sasa hata tukiondoka msichana ako sawa. Tunaweza muacha.
Ako sawa. Ako sawa na siwezi fanya makosa kama hiyo.
Na alikuwa na wasiwasi. Alikuwa na uoga. Mmekuwa mnamfukuza mtaki kumuona.
Nimekuambia hasira akiingia, hasira ndio unaona hasira ndio inafanya watu wanafanya nini?
Wanauana.
Wanauana. Lakini ikishatoka vile sahihi sasa unaona sahihi mimi nilikwambia ulete soda. Hasira imeenda.
Na unajua huyu kuna kazi anajifunza huyu. Aleko.
Kazi gani?
Recruitment.
Yeah.
Ni kuja ni
Atakuja hivi hivi.
So mzee wangu mimi kuna itafika sehemu lakini si saizi nitakuwa nasaidia watu. Mbona kama sasa huyo Ida, huyo kijana ametoroka, ingekuwa naweza mrudisha. Mtu kama sasa vile Ida amemkuliwa pesa.
Wacheni kidogo nishike hii simu.
Sawa dakika moja sawa, haina shida mzee wangu.
Unaona? Mambo ikawa sawa. Unaona hii dawa yako haijapita nje, dawa iko sawa kabisa. Hiyo dawa ya daktari.
Lakini acha tuipe muda tuone. Tuipe muda tuone vile itakuwa. Mrudishe tuone itakuwa fresh.
Unaona ile dawa tumepewa na daktari. Imefanya kazi, naona imepoa. Huyo mwizi utashika yeye.
Ashikwe narudishwe.
Ndio.
Lakini unajua inafaa tu prove mzee wrong.
Nipe.
Inafaa tu prove mzee wrong.
Si ndio?
Tumprove wrong. Tumpe muda, ona hakuna matokeo, si wenyewe tufanye hivyo.
Umeweza kuongea, si ndio?
Ni sawa.
Huyo utamshika huyo mwizi, sijali.
Hii pia ni watu wa deni deni tu.
Madeni.
Madeni madeni mingi. Hii mtoto yangu nilikuwa natajiria alete kitu. Sasa nilikopa deni mingi.
Wanakudai.
Sasa sasa hii wananidai. Hata walisikia tu ati amerudi. Simu ile mimi napata hapa.
Oh, wanasikia msichana ametoka ng'ambo.
Ametoka ng'ambo. Simu inakuja kukuja. Kuja kukuja. Ati msichana yako amerudi. Kuna mwingine nilikuwa na shilingi yake 50,000. Huyo mtu amenipeleka. Amenipeleka. Lakini sasa nimelipa lipa kidogo.
Sasa mzee, na tulikuwa tunasema what if tutumie plan B, pesa zirudi, tutafute kijana, juu kijana amekula pesa. Na what if kama hajakula yote, tumtafute, tutumie njia zote.
Yenye iko irudi.
Tunaweza enda njia, tunaweza tumia serikali na pia plan B yenye itakuja haraka yote.
Tutaamua sisi, ya tutaamua.
Kama serikali inaweza ni sawa. Mimi nasema kama serikali inaweza ni sawa.
Tutatumia serikali.
Ama wewe ulikuwa na maneno mengine?
Njia, bora tusaidiane mzee wangu. Njia ni mingi. Na hii dunia ukikaa chora chora kinakuramba.
Inakuramba.
Inafaa unachanuka, unaenda vile dunia inaenda. Dunia ikievolve pia una evolve, hivyo ndio sisi tunafanya. Ehe, kama kuna njia nyingine yenye inaweza fanya ukijana patikana. Juu kijana I'm sure tukisema tunyamaze hivi, ukijana saizi ako mahali anakula pesa na anabonda raha na pesa za mtoto wako. Sasa anateseka mtoto wake sasa ameparara. Mtoto wake ameparara, yeye mwenyewe ndio ameparara na nywele inakaa. Nadhani chokora, nadhani amekaa kwa mapipa. Na ni mtu ametoka ng'ambo. Sasa mwenye alikula pesa sasa yako sehemu, anajienjoy, anaenda swimming pool. Na ni mahali penye tunaweza enda mahali siku moja, siku mbili, pesa zote zimerudi. Unaona? Pesa zote zimerudi. Pesa zote zimerudi. Sasa ni hivyo ndo kunaenda mzee, lakini mimi nasema mahali wazee wako mnasema mambo hayaharibiki. Sisi tutashikana mkono mahali upande wako.
Yaharibiki.
Sister Ida ndio huyo hapo. Although ako juu sana, tumejaribu tumpigia simu ana wembe, ni kama alifuata damu yako.
Na yeye
Wembe kabisa, wembe.
tangu azaliwe, tangu azaliwe anakuanga namna hiyo.
Sasa ametufika hapa, alikuwa amekataa kwanza, alikataa tusiingie. Ako straightforward.
Anakuanga na very, very straightforward na mtu mkali.
Unaona mtoto wake ndio huyu sasa.
Oh.
Mtoto wake.
Nyakwara. Mano hii.
Ashafika kwa mama.
Sema unaona, unaangalia sasa
Anakujua kweli? Anakujua vizuri?
angalia vile mtoto anakaa.
Shakusahau.
Mtoto anakaa ni kama hata mama, angalia nywele, angalia.
Lakini dada yake amejaribu.
Amejaribu, tuseme ajaribu, lakini unaona chakula ndio haikuwa mzuri. Hakuna chakula tu Kenya sasa hii hata hii rais yetu ile tuchagua anaitwa nani?
Ruto.
Ruto. Ruto ameruta Kenya mpaka ameruta kila kitu. Maisha ni ngumu kila kitu, hata chakula ukipata unga moja unaweka. Unajua sisi unga moja ulikuwa unaweka unapika mara tatu. Hata kama uko, lakini sasa hii unga moja unaweka pwa na yote.
Mara moja imeisha hivyo sasa.
Hii nyumba yangu ikijaa inamwaga mara moja. Sasa chakula pia haikuwa mzuri sana.
Njoo. Njoo hapa kwangu.
Haya.
So mimi nashukuru.
Asante sana.
Tutakuja siku nyingine tuzungumze.
Dada Ida, mimi nakuogopa.
Mimi pia nimepiga asante.
Hata mimi nakuogopa, unaweza ninyoa na chupa.
Inaweza watoa vibaya.
Mimi nimepiga asante.
Inaweza wanyoa na chupa. Yenyewe hasira imeisha. Sister yangu karibu. Na usisema ati hauna ndururu. Leo tunataka tukule nyama. Tafadhali. Hata kama baba amekutetea, leo jikakamue tukule nyama na watoto.
Unajua mama, dada Ida mahali unakosea ni dada Ida alikuja, alibaki akafanya mwezi mmoja ama mbili, akapata tu fare ya kutoka ya nito flight fare.
Yeah, flight.
Ya ndege. Kufika akachukua rafiki amekaa nende amekaa naye kwa nyumba ya mabati, kumbe amesurvive Mungu. Ida ana kitu mtu yangu.
Hata ukitaka tunaweza kupeleka mahali anaishi.
Hata nyinyi pia mmefanya vizuri.
Unaona hata
Wamefanya vizuri, si wamekuja na Ida. Hawa ndio walikuwa wanasaidia Ida. Hata hiyo nyama unaongea, hata mimi nitaweza support wewe kidogo. Hiyo nyama tukule. Si hao watoe kwa mfuko.
ndio hiyo sasa.
Tumetoa kwa mfuko, tumekuja na soda.
Ndio hiyo. Hiyo ni lazima.
Sasa mgeni, wacha nikwambie kitu moja.
Unajua sasa mnafikiria.
Mgeni karibu hapana.
Mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Sasa niyo.
Tumepona leo.
Leo tumepona.
Mtapona kesho, leo umepona na soda. Mtapona kesho, si ndio?
Kesho tunawapata wapi?
Sisi tuko tutakuwa tunazungumza na Ida. Si ndio Ida?
Tutafuatilia kila kitu.
Na Ida, sasa wewe unaongea nini kwa familia Badadina sisi?
Mi naweza sema asanteni kwa kunisamehea na ninashukuru sana na ninaomba msamaha bado.
Unajua alikuwa naibu anaibika sana kufika huku juu hana kitu. Ako zero.
Aya, ni sawa, si tulisasamehe hii. Sasa hii sasa tunaongea tu.
Asalamiana hata na sister yake juu.
Sister yake ndio huyu. Huyu ndio aliwachia mtoto.
Tuwasalimiane.
Salimiane.
Sasa ambie mtoto ndio huyu.
Shuka.
Kila kitu wamesameheana.
Sameane.
Oh.
Asante.
Unaweza mwambia umemsamehe.
Iruru kama.
Nimekusamea sister yangu.
Sawa, asante.
Usirudie tena.
Nimeshukuru. Nimeshukuru sana. Nimeteseka. Lakini asante.
Lakini hiyo mwizi tunamshika huyo kijana achukua pesa.
Sawa, karibu. Huyo kijana lazima tumshike.
Aleko ulikuwa unasema uko na njia gani?
Lakini venye tutazidi kuna vitu anatuficha, tutazidi kumchunguza.
Wacha na serikali. Njia yako ile.
Njia.
Si ndio?
Nitaongelea,
Sawa.
Kuna vitu msichana aka anatuficha ficha, lakini tutazidi kujua.
nitakwambia.
Aleko alikuwa anasema kuna njia ingine hii. Wacha kama sio njia ya serikali ni njia gani?
Kuna mtu sehemu auwe mtu yeye anatumia tu kienyeji.
Kienyeji.
Kama ni kijana anavuta yeye. Analeta hapo pesa yote yenye imebaki. Anakuja mwenyewe anajia, anasema ukweli, nimekula pesa huyo msichana elfu kama ni mia ngapi, na kama iko anatupea, na kama iko anaenda anauza kitu hata kama ni shamba arudishe.
Hata kama ni kidney.
Atauza arudishe.
Unaona namna gani?
Hiyo iko sawa. Si ndio nimewambia tuende tutafute hiyo njia.
Siko sawa hiyo.
Si nimewambia baba. Hebu fikiria kama mtu mkubwa. Hii mambo ya polisi hapana.
Polisi pia watataka pesa.
Ya serikali watakula yote.
Unajua polisi bado wanataka pesa kwetu. Aleko hii njia na mimi naona ni mzuri.
Ndio nilikuwa nasema ujaribu.
Kuna kujaribu tu.
Hata hiyo mnajaribu, naweza jaribu tu. Manake polisi ukienda kwa polisi anataka pesa. Kuingia tu kwa hiyo nini, unaandika OB na pesa ngapi?
Kwa hiyo tu compound peke yake OB.
Huyo mtu anataka.
Anza kufuatilia. Sijui piga simu kile leo nafaa tumpigie.
Kwanza hiyo simu yake ndiyo itrakiwe ni pesa.
Ni pesa kwanza.
Sisi hiyo pesa ndio tunataka.
Sasa hata leo najua hata labda na mboga ni ngumu.
Hata nyama hii hakuna, unaona.
Leo ni kukauka.
Leo anakula sukuma.
Hiyo naona njia hiyo ya Aleko, hiyo njia yako ni mzuri. Inaweza saidia sisi. Kwa njia ingine inaweza saidia sisi at least tupate kitu.
Hebu shika hiyo kwa setting.
Umeona namna gani?
Hii ndio ilikuwa suggestion yangu na hiyo tu ndio imekuwa kwa akili. Kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kwanza tukuje at least Ida tu make sure kwa mahali pazuri. Unajua iko kule mtaani kule kwenye mageto geto huko, kitu yote kinaweza tokea. Lakini at least as long as ako kwa nyumba saizi kuna mahali pa kulala, hata kilala hapo kwa kiti haina shida mtu yangu.
Ni kweli, ni kweli. Nyumba iko, Ida iko na mahali ya kulala. Nyumba ziko hapa kwangu mingi, atalala.
Bora tulikuwa tunaona safety yake.
Safety. Mulifanya vizuri. But sasa tuangalie ni njia gani tunaweza pata hata kama ni nusu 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 ya hiyo pesa ama namna gani?
Njia mbadala. Hata kama ni nusu. Wanasemanga heri nusu shari
Kuliko shari kamili. Heri shari nusu kuliko sema.
kuliko hakuna.
Tafadhali hiyo nusu. Ama unaona namna gani dada?
Hiyo iko sawa.
Mimi naona hivyo.
Pia sisi tutaacha mkizungumza mpige story, mtuambie pia.
Asante sana.
Sisi tumelazimisha.
Ndio pia sisi mtupe majibu kufika jioni.
Ni mzuri. Hata leo mi naona ni siku mzuri. Wacha tu, sisi pia tujitayarishe, tutakwambia.
Kabisa.
Tutakwambia.
Juu mkisema msiende kwa hiyo daktari wa kienyeji, huyu ataenda, huyu ataenda, wewe ndio utakuwa umebaki kando. Juu hakuna kitu utafanya, bado ataenda tu.
Wacha tuwachie, wacha uonane na huyu Aleko, manake Aleko amesema na anawezana naye. Muonane naye muongee kama mnaweza saidia hapo.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Juu ya muda tunaenda mbali tuende.
Haya, asante.
Ida sasa usifeel at home. Sina tumekusaidia.
Thank you so much. Asanteni, Mungu awabariki.
Tumekusaidia na hujakuwa na pesa lakini naona tuko na roho ya utu. Asante sana. Niko na saa nyingine kama hii.
Asante sana.
Kama hii, ipo siku utakuja kuipata mzae, acha pesa irudi.
Oh, asante sana.
Si ndio? Mimi naitwa Johncenasilver. So mbona unanionanga?
Mimi naonanga wewe kwa TikTok kwa mara kwa nini, mara kwa nini.
Tumesalimiana.
Asanteni sana.
Sawa, asante.
Na hii soda ilikuwa ya nani?
Hiyo sasa ni
Yeah, cameraman.
Ya cameraman.
cameraman.
Acha.
Director, haitwi cameraman.
Director. Ni ya director.
Director. Director, wewe umefanya kazi saa yote. Asante sana. Kwa hiyo kazi ngumu.
Director naye anakunywa kidogo.